Katika kipindi cha miaka 1980 hadi mwanzoni mwa mwaka 1990, maisha ya Wamisri wengi yalipata ladha mpya kila ilipotimu saa ya kurushwa kwa tamthilia maarufu ya Raafat Al-Hagan. Kwa Wamisri, jina Raafat Al-Hagan lilikuwa kubwa. Lilikuwa ni nembo ya ujasiri wa hali ya juu, mfano wa uzalendo kwa nchi na ushahidi kwamba hata katika ulimwengu wa kivuli na usiri wa kipelelezi, bado moyo wa uzalendo unaweza kuishi. Tamthilia hiyo iliyoandikwa na Saleh Mous ilivuta hisia za watu kwa sababu haikuwa tu hadithi ya kubuni, bali ilikuwa ni simulizi iliyotokana na maisha halisi ya jasusi mashuhuri wa Misri aitwaye Raafat Ali Suleiman Ali Gamal. Raafat alizaliwa tarehe 1 Julai mwaka 1927 huko Damietta, mji wa bandari kaskazini mwa Misri. Alikulia katika familia ya kawaida kabisa. Baba yake, mfanya biashara wa makaa ya mawe, alifariki dunia akiwa bado mdogo. Jambo lililomsukuma kaka yake mkubwa wa kambo, Mwalimu Sami, kuhamishia familia Kairo ili kutafuta maisha bora. Huko Kairo, Raafat alijiunga na shule ya biashara na kuonyesha uwezo mkubwa katika masomo, hasa katika lugha na hesabu. Akiwa bado kijana, alionyesha kipaji cha kipekee cha kuigiza sauti na tabia za watu mbalimbali. Jambo ambalo lingegeuka kwa silaha muhimu katika maisha yake ya baadaye. Alijifunza lugha ya Kiingereza na Kifaransa akiwa na umri mdogo, na alianza kuwa na ndoto ya kusafiri nje ya nchi, kuona dunia na kutafuta maisha mapya. Baada ya kuhitimu, alianza kufanya kazi kama muhasibu katika kampuni ya mafuta kwenye ukanda wa Bahari Nyekundu. Hata hivyo, maisha hayakuwa rahisi kwake, kwani alifukuzwa kazi kwa tuhuma za ubadhirifu, jambo lililomlazimisha kuingia katika maisha ya kutangatanga. Alifanya kazi mbalimbali katika miji ya Ulaya, mara nyingine kwa kutumia majina bandia. Katika kipindi hiki aliingia kwenye mtandao wa ulaghai na kugushi nyaraka, jambo lililomweka katika hatari ya kukamatwa mara kwa mara. Hatimaye mwaka 1952 aliporejea Misri, alikamatwa kwa tuhuma hizo. Lakini kilichokuja kutokea gerezani kilibadili maisha yake moja kwa moja. Huduma ya ujasusi ya Misri, ambayo ilikuwa bado changa baada ya mapinduzi ya kijeshi ya Julai mwaka 1952, ilikuwa ikitafuta watu wenye uwezo maalumu wa kushughulikia kazi za kijasusi nje ya nchi. Raafat kwa kipaji chake cha kuigiza, umahiri wake wa lugha na uwezo wa kujificha, aliwashawishi kuwa ni mtu sahihi. Hivyo alipewa chaguo, aidha afungwe kifungo kirefu gerezani au kuitumikia nchi yake kama jasusi. Na bila kusita alichagua njia ya pili. Akaanza mafunzo ya hali ya juu ya ujasusi, kutengeneza na kusoma maandiko ya siri, kutumia kamera za kisasa kwa wakati huo, kuwasiliana kwa njia za redio za siri, kutengeneza hadithi za kificho na kuingia katika maisha ya mtu mwingine kabisa. Aidha, alifundishwa kwa kina historia na tamaduni za Wayahudi, ikiwa ni pamoja na tofauti kati ya Wayahudi wa Ashkenaz na Sephardic. Hayo yote yalikuwa maandalizi ya maisha mapya, maisha ya Jack Burton, Myahudi wa Misri aliyerejea Israel mwaka 1955. Akiwa na jina jipya na utambulisho wa kina uliotengenezwa kwa ustadi mkubwa, Raafat alisafiri hadi Israel na kuanza maisha mapya. Alijenga haiba ya mfanyabiashara wa utalii mwenye mafanikio na mvuto kwa watu maarufu, wanasiasa na wanajeshi wa Israel. Kampuni yake ya Sea Tours ilikuwa kifuniko cha shughuli za kijasusi na ilimsaidia kuingia kwenye miduara ya watu mashuhuri wa Israel. Kwa jina la Jack Burton, kisha baadaye David Charles Simon, jina lililotumika kwenye tamthilia. Alijipenyeza katika duru nyeti na kupata taarifa muhimu sana kwa ajili ya Misri. Kazi yake ilimpatia jina la siri ndani ya idara ya ujasusi ya Misri, yani Ajenti 313. Alitekeleza majukumu yake kwa ustadi wa hali ya juu, akituma ripoti kuhusu mafunzo ya kijeshi, mipango ya kivita na teknolojia za kijeshi za Israel. Mchango wa Raafat Al-Hagan katika vita vya Oktoba mwaka 1973, alimaarufu kama vita vya Yom Kippur, ni moja mafanikio makubwa ya kazi yake ya kijasusi. Kwa mujibu wa rekodi za Misri, taarifa alizotoa kuhusu udhaifu wa laini ya Bar Lev na maandalizi ya Israel zilisaidia sana katika mapambano ya kijeshi ya Misri dhidi ya Israel. Misri iliweza kuvuka mfereji wa Suez na kuishambulia Israel kwa mafanikio makubwa, hatua ambayo ilibadilisha historia ya Mashariki ya Kati kwa kiasi kikubwa. Katika kipindi cha miaka 17 ya shughuli za siri, Raafat alitoa taarifa nyingi za kiusalama ambazo zilitumika kupanga mikakati ya kijeshi na kisiasa pia. Alikuwa jasusi asiyeonekana, asiyehisiwa, lakini aliyekuwa na mchango mkubwa nyuma ya pazia. Mwaka 1963 akiwa safarini nchini Ujerumani, Raafat alikutana na mwanamke mmoja Mjerumani aitwaye Waltraud Bitton. Wakaishi pamoja na hatimaye kuoana. Wakafanikiwa kupata mtoto mmoja waliompa jina la Daniel. Kwa mkewe Waltraud, jamaa alijitambulisha kama Myahudi mwenye asili ya Ufaransa na Misri, aliyezaliwa huko Mansura, Misri. Alimwaminisha mke wake kwamba jina lake lilikuwa ni Jacques Bitton. Mke wake hakuwahi kujua maisha ya pili ya mumewe hadi baada ya kifo chake mwaka 1982, ambapo aliachiwa kumbukumbu za kina za maisha ya siri aliyoishi. Ndani ya maandiko hayo alielezea mapenzi yake kwa taifa lake, maisha ya kujitolea na changamoto za kuwa mtu asiye na utambulisho wa kweli. Na miongoni mwa matukio yanayoonyesha ufanisi wake ni uwezo wake wa kumtambua jasusi mashuhuri wa Israel maarufu kama Eli Cohen, aliyekuwa akifanya kazi nchini Syria chini ya jina la Kamel Amin Thabit. Kwa mujibu wa mkewe Raafat, alikutana naye mwaka 1954 walipokuwa wamekamatwa huko Misri. Baada ya kumwona tena kwenye magazeti akiwa na viongozi wa Syria, alitambua sura yake na kupeleka taarifa hiyo kwa ujasusi wa Misri waliowasiliana na Syria, na hatimaye Cohen akatiwa mbaroni na kunyongwa. Pamoja na sifa zote alizopewa nchini Misri, simulizi ya Israeli ni tofauti kabisa. Kwa mujibu wa baadhi ya vyombo vya habari vya Israel, Raafat aligundulika mwaka 1955 na kulazimishwa kuwa jasusi wa pande mbili baada ya kukamatwa huko Tel Aviv. Wanadai kwamba alitoa taarifa za kupotosha kwa Misri, jambo lililochangia ushindi wa Israel katika vita vya mwaka 1967. Hata hivyo, madai haya yanapingwa na maafisa wa juu wa ujasusi wa Israel kama Gideon Ezra na Isa Harel, ambao walikanusha kabisa kumtambua mtu aitwaye Jack Beaton. Pia ushahidi wa mchango wa Raafat katika vita vya Oktoba mwaka 1973 unaonekana kuwa mzito kupingwa. Kifo cha Raafat mwaka 1982 hakikumaliza hadithi yake.
Badala yake kilifungua ukurasa mpya wa tafakari na mijadala kuhusu maisha ya ujasusi, uzalendo na thamani ya kujitolea. Kupitia tamthilia ya Raafat Al-Hagan, kizazi kipya kilipata fursa ya kuelewa kwamba ujasusi si hadithi tu za kwenye sinema, bali ni maisha halisi ya watu waliotanguliza taifa kuliko kila kitu kingine. Kwa Wamisri wengi, jina la Raafat Al-Hagan halitakufa. Ni jina la ushujaa usiotangazwa, sadaka isiyoimbwa, na hadithi ya mtu mmoja aliyechagua kuishi kivuli ili kulinda mwanga wa taifa lake. Mimi naitwa Ananias Edgar.
Kwa miaka mingi watu wengi wamekuwa wakiteswa na maradhi sugu na matatizo ya kishirikina, lakini sasa kuna suluhisho. Karibu kwa Dr. Ngoso, mtaalamu mashuhuri wa tiba za asili, kiboko ya magonjwa sugu, uchawi na matatizo ya kishirikina. Unasumbuliwa na kifafa, nguvu za kiume kushuka, presha, kiharusi, matatizo ya macho, tumbo au mifupa kuvunjika? Usihangaike tena. Dr. Ngoso ana tiba ya uhakika, salama na ya asili zilizobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Lakini si hayo tu, Dr. Ngoso pia hutatua uchawi na chuma ulete, kukosa kazi au mvuto wa kibiashara, kumrudisha mpenzi au mume au mke aliyekuacha, kushinda kesi mahakamani, kufungua vifungo vyote vya kishirikina mwilini, tiba ya kuacha pombe, kusafisha nyota yako na kukulinda dhidi ya vijicho na uchawi. Huna haja ya kufika ofisini kwake, huduma zake zinakufikia popote pale ulipo, kutoka Kenya hadi Uganda, Tanzania hadi duniani kote. Wasiliana naye kwa WhatsApp
+254 718 7569 44.
au tembelea tovuti yake www.drngoso.com. Usisahau pia kumfuatilia kwenye mitandao yake ya kijamii kama vile YouTube, Facebook na Instagram kwa jina la Dr. Ngoso. Dr. Ngoso, bingwa wa magonjwa sugu, shida na matatizo mbalimbali.